Wa Saadat TV online. Bwana, nimekutana na mzee wa Kibegi. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Kama kawa kama kawaida, alikiumbe mzee wa kibegi cha makombe, wana Simba kindakindaki, unstoppable, nyama ni mwingi. Tupo hapo kuhakikisha kwamba Simba inakwenda mbele na tunahakikisha kwamba hapa Mo Dewji amerudi mjengoni. Tuko kijiweni kwetu hapa kwenye kahawa tunapata moja mbili kuhakikisha kwamba kichwa kinakaa sawa ili kusudi burudani ziendelee.
Kabla ya yote bwana. Bwana, chukua simu kwanza hapo. Umeona bwana? Neno Saadati. Chap. Yani waambie watu kwamba Saadati.
Ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Mimi kwa upande wangu nilisha subscribe.
Sasa waambie watu kwanza neno Saadat Online TV wa.
Sema tu. Kwanza wapenzi watazamaji wa Saadat TV, hii ni chaneli yetu ambayo lazima tuisapoti kama watu ambao tunahitaji kupata maendeleo ndani ya Tanzania hii.
Asante.
Tuhakikisha kwamba kila kitu linakwenda vizuri, lazima Saadati, hii ni Saadat TV. Kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri, basi hakikisha una subscribe, unakuwa mwanachama rasmi kwa ajili ujumbe wote ukiingia ndani lazima kengele liendi, ili uhakikishe kwamba mambo yote unayapata kwa wakati, kwa sababu hawa mabwana wanapita chocho kwa chocho. Kila unachokihitaji, unahitaji burudani, unahitaji wafanya biashara, wewe unahitaji watu wa kutangazia biashara zako, humo ndio kila kitu. Nadhani unaona kabisa kwamba mambo yanakwenda burudani. Hapo wako pande za Mwenge na wanatoka mbali, kwa hiyo wanatembea kila eneo na kila eneo wana kituo. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tuna subscribe ili mambo yaende sawia.
Asante. Bwana, unyama mwingi kweli. Mimi nimekubali mzee mwenzangu. Bwana, jana unyuzi umepita Taifa Stars unyuzi. Hebu unaizungumziaje Taifa Stars sasa?
Taifa Star kwanza sasa hivi imekwisha jiimarisha, tumekwisha ona inacheza mechi na inapata matokeo. Watu walikuwa wamekata kabisa tamaa na Taifa Star, lakini kwa sasa hivi tunaona kabisa burudani zinarudi, watu wa Tanzania wanaendelea kuburudika na wanarudisha matumaini juu ya timu ambayo ilikuwa watu wamekata nayo tamaa. Kwa hiyo tunaamini kabisa msimu huu tunaenda kucheza michuano mikubwa kabisa ndani ya dunia hii. Kwa hiyo naamini kabisa Simba nani Taifa Star anashiriki. Kwa hiyo tunaamini kabisa, jana nimeshuhudia bwana kipa wangu hatari sana Ali Salim ameokoa vitu vya hatari sana. Kwa hiyo tunaamini kabisa namna hii jinsi Taifa Star inavyokuja tunaenda kucheza michuano mikubwa ndani ya dunia hii.
Kombe la dunia tutacheza kweli kwa staili?
Kwa namna ambavyo kocha ameamini vijana, ameona kwamba watu wenye umri mdogo ndio anaweza akawapa nafasi, ujue kabisa tunaenda kufanya mambo makubwa, kwa sababu mpira sasa hivi bana ni vijana, watu wenye energy, watu ambao wanaweza wakafanya tukio kubwa kwa ajili ya taifa lao. Kwa hiyo tunaona kabisa vijana wamepata matokeo. Tunaamini kabisa Taifa Star wanaenda kupambana kuhakikisha kwamba wanaheshimisha nchi ya Tanzania.
Asante, asante sana. Bana, kuna mshabiki wote wa Yanga? Maana hapa niko wewe tuna mzee wa Kibegi, na maana kwamba wewe una wapinzani wako bwana hapa.
Watu wa Yanga sasa hivi wanakimbia kimbia sana toka wachukua ubingwa, wamekuwa wanahofia kukutana na baadhi ya mahojiano, kwa sababu jana juzi hapa wametangaziwa mapato na matumizi, walikuwa wanaishia kukubali tu ndio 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 ndio.
Ehe.
Sasa hapa tumewazodoa, mlikuwa mnakubali nini hawajui, mbona kuna fedha imeongezeka pale vipi, pia hawajui, wanakimbia kimbia. Kwa hiyo sasa hivi kuwapata wenyewe mpaka saa 12 saa ngapi ndo wanakuja hapa kijiweni tena kwa kunyatia.
Wanakuja kunywa kahawa hapa.
Kwa kunyatia. Hawataki sana
Mzee wa Kibegi, mambo mengi sana wewe jamaa. Bwana, siku nyingi sana nimekugumia hapa. Chocho kwa chocho, mtaa kwa mtaa. Bwana, yule pale, yule pale yule. Bwana njoo mzee wa Yanga bwana, njoo bwana. Njoo bwana mzee wa Yanga bwana. Mbona unaogopa jamaa? Anakusemea vibaya sana jamaa anakupa. Njoo pita huko, pita, pita huko, pita huko, pita huko. Ah, pita huko bwana, pita huko akae hapa bwana. Njoo bwana mzee wa Yanga bwana. Huyu jamaa bwana. Huyu jamaa anasema hivi, umesikia bwana? Huyu jamaa anaposema mzee wa Kibegi anasema mapato jana mmeyasoma, juzi si mmesoma mapato na nini hamjazungumza, yani hakuna ya ukweli. Hebu fafanua juu ya hili.
Hivi anaposema hakuna ukweli, yeye ana maana gani? Maana simuelewi.
Ehe, ndio.
Unaona? Sisi Yanga mambo yetu yako wazi kabisa. Ndio maana tunasoma mapato na matumizi. Waulize wao lini wamesoma mapato na matumizi, halafu wakaweka wazi.
Bwana, kuwa mpole. Nimemuita tengea kule maana uliniambia huyu jamaa unamficha ficha. Kuwa mpole, niko naye mwamba ameshafika hapa. Hebu mueleze vizuri kwa sababu wewe umesema kwamba mapato ya hao jamaa.
na matumizi ya mabwana walichokifanya juzi wamesomewa na engineer Elias pale, Mapato na matumizi walikuwa wanaitikia tu kama watu ambao wamepigwa na butwaa, lakini wana jambo wanataka kuzungumza, lakini mate yamejaa mdomoni. Hapa sasa hivi wewe muulize huyu hapo, anajua hesabu iliyokuwa imepigwa siku ile na ni kweli, alafu atuambie ile hasara imepatikanaje patikanaje. Wewe muulize hapo atakujibu.
Bwana, unasikia swali hilo?
Mimi nisikia swali. Swali langu la msingi ni hili, ni moja tu. Naona sisi ndio maana tunasoma mapato na matumizi kwa njia ya vikao. Naona? Yaani tunasomea wana Yanga, si ndio? Kwamba Yanga imepata pato kiasi fulani. Matumizi yake ni haya, si ndio? Haijalishi matumizi yako juu au yako chini. Lakini mwanachama kama mwanachama wa Yanga yuko pale anajua nini kinaendelea, sio wao. Na ndio maana nikwambia hivi, muulize lini Simba lini wamewahi kusoma mapato na matumizi. Kwa mantiki hiyo sasa, kwa sababu mambo yao ni ya kiuficho uficho, ndio maana leo hii wanayumba. Unaona? Yaani hawaeleweki. Unaona? Mpaka yule wanayomuita yule nani mfadhili wao, msimamizi wa timu haeleweki. Unaona? Anasema amewekeza bilioni 28, hazieleweki ziko wapi? Hazieleweki. Sasa sisi Yanga kwa sababu ina uongozi imara, inafanya vizuri. Makampuni mengi yanakuja kuwekeza ndani ya Yanga kwa sababu inafanya vizuri, inatangaza nchi, inatangaza kilabu.
Bwana, kabla yote bwana Muzakawa, yuko Muzakawa yule? Wewe Muzakawa? Bwana, mbona ametoka hapa ghafla ghafla? Bwana, sasa atakuja hapa atakuweka kahawa hapa, wala mna shida bwana. Kwanza hujajitambulisha, jina lako unaitwa nani wewe?
Jina langu bana, mimi naitwa Elias Zakaria, mshabiki kindakindaki wa Yanga.
Anaitwa Asante bwana. Bwana mtazamaji wangu wa Saadat TV, hapo unapoona hapa na mashabiki wa Yanga na mzee wa Kibegi. Huyu anaitwa Zakaria Elias Zakaria.
Elias Zakaria.
Hebu niambie, timu yako mwaka wa tatu inachukua kombe. Nini
Siri ya urembo blaza ni kitu kimoja tu. Unajua nyumba kama haina msingi imara, hiyo sio nyumba. Kwa sisi msingi, ile foundation ndio iko imara. Na naomba niwaambie wana Simba, sio kwamba tumechukua miaka 3 mfululizo, yaani kuja kulipata hili kombe mpaka baada ya miaka 6.
Mo amesharudi, Mo amesharudi. Wanasema Mo amesharudi.
Sasa Mo ameongea nini kwenye kao? Alichoongea ameshauri, lakini hajaweka wazi.
Sasa amesharudi.
Yaani anakimbia kimbia anakimbia kimbia anakimbia kimbia, anaambiwa kama timu imekushinda, si ndio? Uachie timu wengine wachukue. Yaani kwa maana wana Simba wanalia kama timu imemshinda, aachie, kuna watu wanaitaka Simba. Sasa ana lolote analofanya.
Bwana, kweli huyu jamaa anaongea?
Jamaa wanajua sasa hivi ni kama hawaongei, wanaropoka. Umekwishaelewa? Kwa sababu mimi ninavyokuambia hivi, Simba inaenda kuwa mpya, Simba inaenda kujijenga, Simba inajikombaini. Sisi ndio wazee wa nguvu moja, umeshaelewa? Wazee wa unyama mwingi.
Asante.
Hawa mabwana tumewaacha kuangalia kila kitu, wewe unajua kwamba wanajifunza kupitia kwa Simba. Tumewaacha, wamekuja sasa hivi wamecheza shirikisho wakaenda mpaka nusu, umeshaelewa? Lakini michuano hiyo sisi tushaizoea. Wamekuja wameingia klabu bingwa naye hapa juzi wanariaria sijui kuna goli la Ziki sijui nini hivyo tu. Lakini sisi michuano hiyo tunawafundisha namna jinsi ya kupita, umeshaelewa?
Bwana mwanachama, muona mwanachama.
Yupo hapa mwanachama wangu.
Bwana, umemuona mtazamaji wangu wa Saadat TV? Muona mambo. Bwana, subiri kwanza, subiri kwanza. Sogea, sogea, sogea kidogo bwana, sogea. Unasema geukia kamera, geukia kamera mwana. Unasemaje?
Simba milele. Yaani Simba milele. Hata ifanye vibaya michuano hiyo tunawatoboa wote, yaani lazima tupite.
Sasa Try Again ameshajiuzulu, wewe unafikiri kuna nini tena?
Ubingwa wetu. Simba. Nani?
Try Again amejiuzulu, wewe unafikiri kuna nini tena?
Hakuna maajabu, maajabu yote vile vile. Simba sio Try Again peke yake. Simba ni wanachama. Simba ni Simba, sio Simba amo peke yake. Simba ni watu, Simba ni wanachama. Mungu aikuta ataiacha. Try Again akiondoka ataiacha. Simba si tu wanachama, Simba milele. Mimi sio mshabiki, mimi mwanachama. Simba milele.
Asante bwana, asante. Bwana Masai, wewe unasemaje Masai? Tuna Masai hapa.
Nataka kidogo nimjibu huyo mzee.
Endelea.
Kasema atachukua miaka 6. Wao watakuwa wanabeba kwa uchawi ama kwa nini waseme miaka 6?
Rudia tena.
Kwa niaba ipi?
Rudia tena swali. Rudia tena swali.
Bwana akasema hivi, wanategemea kubeba ubingwa miaka 6. Na mimi nataka nijibu kwamba atabebaje? Kwa uchawi, kwa nguvu, Kwa panga, kwa kisu? Nataka nisikie tu jibu lake.
Amri ya tarihiba.
Bwana, swali umelisikia kutoka kwa Masai?
Naomba nimsaidie.
Ndio.
Ndio maana mwanzo nikasemaje, nyumba huwa ni msingi.
Ndio.
Nyumba huwa ni msingi. Nyumba zote nini? Ni msingi, nyumba inakuwa imara.
Ndio.
Sasa wao, si ndio?
Ndio.
Sisi upande wa Yanga tuna uongozi ulio imara. Na ndio maana leo hii Yanga inatandaza kandanda safi ndani na nje ya nchi, inasemwa Yanga. Kwa sababu tuna uongozi imara sasa, si ndio? Na bado tunaendelea kuwa imara. Kwa mantiki hiyo sasa bado tunaendelea kuleta wachezaji wenye viwango ambao wataipelekea Yanga kuendelea kuwa juu kuliko Simba. Sasa nyie bado mna mgogoro. Sasa kuja kutengeneza timu itawachukua pengine miaka mitatu minne. Kwa mantiki
Pia
Wewe unasemaje?
nasema hivyo.
ngoja tumfahamishe kitu kimoja. Hizi ni timu kubwa hizi. Unamwona TP Mazembe alipotea, lakini amerudi kwa haraka zaidi na amejikusanya, sasa hivi anacheza michuano klabu bingwa. Maana yake ni kwamba timu kubwa haihitaji kujijenga kwa muda mrefu, umeshaelewa? Alafu sisi hatujapotea kiasi hicho. Sisi leo tuko tumeshika kwenye msimamo nafasi ya tatu kutokana tu na bato tu bato na Azamu kuing'ang'ania nafasi ya pili. Maana yake kwamba Simba hata kama itapotea kiasi gani haiwezi kupotea zaidi ya hapo ambapo imepotea. Tunaenda kujijenga kwa sababu utawala umerudi, bosi amerudi, mwenye pesa zake ameshika kama mwenyekiti, na aliwahi kushika nafasi hii tukachukua mara 4 mfululizo. Hao walikuwa wanalialia, tumeshaelewa. Bosi Tajiri Mo amerudi, ni mtu wa sifa blaza. Hawezi kukubali kabisa Simba ikapotea mara mbili mara tatu, umeshaelewa? Wala hawezi kukubali kwamba ikapotea kiasi hicho ambacho wao wanafikiria. Wala Simba haitokuwa inajikusanya zaidi zaidi ya kusema tunaenda kutekeleza. Jana umemsikia Mo Dewji pale anazungumza, anasema hivi, narudi mimi kushikilia Simba. Simba inaenda kung'aa, Simba inaenda kutakata, Simba inaenda kupendeza. Hawezi kuwa pale bosi mwenye hela afu tukashuhudia kwamba Simba inateketea. Maana yake ni kwamba hawa sasa kwanza tunamrudisha mwanadada Barbara Gonzalez, yule ambaye walikuwa wao wanakaa walikuwa wanamfikiria kila kukicha, na yule ndiye aliyemkimbiza injinia. Anakumbuka injinia bado hajaiongoza Yanga, alikuwa anamuwaza yule mwanadada, na kitu ambacho alikifanya alianza kutembea njia za mwanadada Gonzali kuhakikisha kwamba Gonzali anafanyaje, yani unamuona njia anazopita nani injinia ndio njia ambazo amemwelekeza mwanadada shupavu, umekwishaelewa. Na sasa hivi ni utawala wa mama. Mama hawezi kumtupa Barbara Gonzali, anachokitaka atapewa.
Bwana, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza. Bwana, hii mtaa kwa mtaa, unaona bwana, ukuta kwa ukuta, chochoro kwa chochoro wa Saadat TV Online. Babu, endelea kunifuatilia, kuna matamu zaidi. Bwana, kuna Masai hapa. Bwana, unasikia jamaa anafanya nini? Nitarudi kwako babu, sio na wasiwasi. Nitarudi kwako. Bwana Masai, wewe una nini la kusema ndugu yangu katika hili?
Kwangu mimi naiombea timu yangu vizuri.
Ndio. Ndio.
Mwakani tuonane mwakani na bwana huyu.
Wewe endelea kusema.
Kwa bwana huyu mwakani tuonane mwakani.
Ala.
Hata atumie uchawi, kisu, lakini tuonane mwakani.
Au sio bwana? Bwana, umesikia kwa watu wanavyojiweka vizuri. Yaani hivi mwanadada shupavu hatari kweli kweli anarudi mjini. Mo amesharudi mjini. Mo amesharudi mjini. Wewe unasemaje katika hili?
Blaza, naomba nikwambie, bahati nzuri amekiri kwa kinywa chake kwamba sawa, Mo anapenda sifa. Ina maana yeye lengo lake anataka nini? Sifa. Yaani ana malengo ya kuwekeza kwenye nini? Kwenye timu. Alafu huyo mwanamama anayemsema, si ndio? Hawezi kumfikia injinia. Hawezi kumfikia injinia. Injinia ni mtu ambaye yuko kiwango cha juu, lakini pia lazima utambue usemao kwamba nyota njema siku zote huwa inaonekana asubuhi. Unaona? Sasa hao wanatapatapa walimfukuza yule dada baada ya kuona kwamba timu imefanya vibaya. Leo wanamrudisha. Wanaweka gani kwamba Simba itakuja kuwa imara kama sio kudidimia? Unaona? Huyo dada yenu mnasema sijui mama yenu sijui nani. Yaani sisi kwetu huyo, hatupi shida. Yaani badala ya kujenga sasa ndo mnabomoa.
Bwana unasikia? Ngoja kwanza. Wewe unamsikia mwamba huyu? Wewe unasemaje katika hili?
Yaani nikwambie kitu kimoja kwanza. Kwanza kwa majina yangu naitwa Musa.
Ndio. Kwa majina unaitwa?
Naitwa Musa Ismaili, yes, lakini hali maarufu hapa Mwenge, ukuliza kiswaswa tu.
Unaitwa? Ndio.
Machinga wote wananijua baba.
Wewe unasemaje katika hili?
Hilo swala mimi naamini kwamba kwa sababu sisi kiongozi wetu wenyewe kashakaa kashaona tumepotea vya kutosha na tumeumia vya kutosha, si ndio bwana? Kwa hivyo kiongozi wetu kashauri kashaona kwamba kwa sababu Mo sio kwa sometimes nakwambia kuna watu wanamshutumu Mo. Mo pesa anatoa ya kutosha tu. Sema wapigaji pale wengi na ndio maana pata feke feke pale ilianziwa pale siku kumtimua Barbara Gonzalez walipotoka kusudi waingize wao.
Walivyoingia hao ndio wanatupa shoti sisi hapa, sawa. Wala mikia Mo atoe pesa. Mo pesa anatoa ya kutosha tu. Sema wale ambao wanashirikiana nao kwamba jamaa tueni 1 2 3. Wao ndio wanamzunguruka, inaonekana Mo afanyaje atoi pesa.
Mo amesharudi mjini, wewe unasemaje katika hili?
Nakwambiaje blaza, wewe situpo hapa nakuomba yani kalini ututembelee hivi kila siku, je, wewe unatokea siku moja moja hapa. Sawa, nakwambia kabisa moja kwa moja kwamba yani naamini kwa tipu hii wewe ngoja si tupo taona.
Mzee wa Kibegi, mzee wa Kibegi.
Tunaenda yani sasa hivi tunawaambia wameyakanyaga wameyatimba. Yani tunachosema kwamba ile furaha yao sasa inatosha. Tunaenda kujijenga, tunaenda kujipanga kuhakikisha kwamba tunakuja kumkabili, tunambana, atapotea na asipoangalia nafasi ya tatu inamuhusu.
Oya muuza kawa yuko wapi? Muuza kawa anazingua. Anazingua kweli, watu wanakupiga kawa hapa eh.
Kara uchochoro. Umeshaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi namfahamisha kwamba huyu ndugu yetu huyu furaha hii ambayo imejitokeza ndani ya masiku matatu, akubali kwamba ndio furaha yake ya mwisho.
Yeye shapata moto. Ndio ya mwisho.
Tuachie sasa miaka yetu minne, tunarudi kwa sababu tajiri akikaa anachukua minne. Yaani yeye kama kawaida yake.
Na anajua wapingi.
Akikaa yani ukimwona amerudi tajiri miaka yake minne, injinia kashtuka. Yani baada ya tangazo la jana wote wameshtuka, wameona da tayari paishaingiwa mvua hapa. Hapa sio pa kuweka majamvi hapa. Hapa ni kunyanyuka mapema.
Na watu tuondoke mapema.
Sasa cha ajabu tajiri anarudi na mtu wake. Ndio maana akasema kuna watu wananipiga shoti hapa. Naanza na bodi yangu kwanza ya upande wa mwekezaji. Jamani, aliyoko humu na hajatimiza wajibu wake awajibike. Kuwajibika ni kwamba uondoke nafasi hiyo, umeshindwa. Anarudi mwenyewe amekaa yeye kama yeye. Sasa kama Mo amekaa yeye kama yeye katika upande wa mwenyekiti, ndio maana nikamwambia tajiri anuniwi.
Au sio bwana?
Tajiri wao ukitaka kumnunia kwanza na wewe uwe na hela. Umeshaelewa? Kama huna chochote. Ndio maana juzi kuna baadhi ya wana Simba walijikusanya pale, wanazungumza zungumza, oh sijui tajiri amerudi anaomba sijui kiberiti, sijui boxer zimekwenda wapi, wanazungumza vitu hivyo. Tajiri katokeza akasema bwana, kwanza acheni migogoro. Wazungu wana tabia moja, ukitoa wazo uwe na hela mfukoni. Umeshaelewa? Sasa upande wa wanasimba sisi kama wanachama tunawasihi wanachama wengine walipie kadi zao, wawekeze ndani ya Simba, mashabiki wajikite katika kununua jezi na nini, ili Simba ipate fedha ya kupambana. Si wewe unamlalamikia tajiri kila ukikaa wewe unazungumzia bilioni 20 za tajiri, wakati kuna mtu ambaye sisi hatufanani na mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga wanaweza kapiga porojo nini, ukimwambia inaingiza huyu hapa mwenyewe, wewe unaona sisi tunapendeza na jezi zetu bana, huyu hapa mpaka jezi hiyo ya siku ngapi hiyo? Wewe una ana hata msimu huu, ana msimu uliopita, ana msimu. Yani ndio hivyo, umeshaona porojo na nini mtaani. Ndio juzi wanaambiwa kwenye kikao, jamani hebu jitahidini muwe mnanunua, mnaisupport timu. Umesha si juzi hapo watu wanaongea mpaka engineer anaumiza kichwa, jamani hii timu tunaiongoza lakini mashabiki wake ni kelele tu mtaani. Umeshaelewa? Wameshindwa kutia hela. Yani huyu kununua jezi 30,000 utampeleka polisi, lakini porojo umo kwenye mabanda unaweza ukasema banda leo linapasuka hivi.
Bwana unasemaje? Unasemaje?
Brother, naomba nikwambie hivi. Siku zote mtoto huwa halali na chenji ya baba. Siku zote mtoto halali na chenji ya baba. Kwa hiyo sisi maneno yao tulishayazoea. Yaani ninachowashauri waje wajifunze mambo mazuri kutoka Yanga, uongozi mzuri kutoka Yanga, sio mbambamba. Zaidi ya hapo, badala ya kupanda ndo mtazidi kudidimia. Kwa hiyo njoni mjifunze kwetu Yanga, tuwashauri.
Bwana, hiyo inaitwa mtaa kwa mtaa kutoka Saadat TV Online. Yaani hapa niko na mashabiki wa Simba kama unavyoona wazee wa Kibegi, huku mashabiki wa Yanga. Huyu bwana t-shirt anayo. Mimi namwaminia t-shirt anayo, ila leo kwa sababu hapa mimi nimwazukia tu pap mara moja, ndio maana t-shirt huyu hajavaa. Lakini kama ningemwandaa huyu, naamini huyu t-shirt angevaa huyu. Wewe ana huyu? Ah, nayo bwana. Ah, kweli bwana.
Brother, naomba nikuthibitishie, mfamaji siku zote aache kutapatapa, aache kutapatapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
We kama unataka kuamini, siku nyingine uje hapa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ukute nimevaa jezi ya Yanga au sijavaa jezi ya Yanga. Kwa sababu kuvaa jezi ya kitu fulani sio kwamba wewe ndio mshabiki kindakindaki.
Ala.
Hawa, si ndio? Hawa ndio tunaita mashabiki makanjanja hawa. Hawana mbele wala nyuma, hawa ndio makanjanja hawa.
Wiki ijayo nakuja, mtazamaji wa Saadat TV, huu mpambano unaendelea. Kwa leo tusitie kwa hapa, kwa muda umetuishia, lakini huu mpambano unaendelea. Umeelewa vizuri bwana? Wiki ijayo Mungu akipenda tunapambana tena katika mpambano huu. Bwana, unaona dada huyo yuko vizuri? Ndio. Ndio.
Ndio. Ndio.
Tuongelee kwanza Simba. Simba
Mama. Mama ndo vizuri, sio na biashara yako mama. Mama kwa biashara.
Mimi ni ushauri wana Simba.
Ndio.
Si ndio?
Ndio, neno la mwisho.
Kwa sababu kimsingi hakuna Simba, hamna Yanga. Si ndio? Hamna Yanga, hamna Simba.
Ndio.
Mwenzako akifanya zuri lazima huna budi kwenda kumshukuru.
Sawa.
Kwa hiyo wana Simba ninachowashauri waige mema mazuri yanayotoka kwa Yanga, watengeneze msingi mzuri. Mo anapoambia amewekeza pesa, si ndio? Aweke mezani mzigo, sio maneno maneno, sababu anayewaponza ni Mo.
Ni hivi.
Anawaponza.
Ni hivi. Ni hivi, tunamaliza kipindi kwa siku ya leo. Msemaji wa Yanga, mshabiki wa Yanga anasema Simba wanatakiwa wajifunze kupitia kwa Yanga. Lakini Simba wanasema
sisi tunamfahamisha kwamba yeye ndo amejitahidi kujifunza kukopi na kupesti kuhakikisha kwamba Yanga inakuwa imara kwa kupitia kwa upande wa mgongo wa Simba. Umeshaelewa? Tunamwambia yeye kitu gani ambacho wana Simba sisi tutakaa tunajifunza kwake. Kama ni michuano ya shirikisho tumemfundisha sisi. Kama ni michuano ya Champions League tumemfundisha sisi. Sisi hapa tumekuja kuimarisha ligi hii hapa. Ligi ya Bongo imekuwa namba 5 kwa ubora kwa sababu ya Simba Sport Club. Yaani bila kama unayumba kwenye michuano ya kimataifa, uwezi wewe watu wanajifunza kitu gani? Umekwishaelewa? Sisi tunaigwa na ligi ambazo zina mfano Morocco, umekwishaelewa? Tunakuja pale Misri, umekwishaelewa? Hizo ndio kwanza ukiwatajia Simba Sport Club, kwanza wenyewe wanajua kwamba ndio maana ukiwagusa michuano yote ya Kafu. Leo michuano ya Kafu inashangaa Simba yuko Champion League inashangaa. Lakini huyu kupotea ni kitu cha kawaida na hawajiulizi. Ndio maana sisi tumeambiwa tumerift group kwa sababu gani? Tumetoka Champion League tumekuja shirikisho. Lakini hapo kuna Wydad Casablanca ambaye hayumo kabisa kwenye michuano hiyo, umeshaelewa? Tunamfahamisha sisi hatuna kitu cha kuiga kwake. Sisi yeye amejifunza uongozi, ameona Babla anapita wapi, injinia akapita hapo hapo. Ameona Mo anawekeza hela na wenyewe wamemtafuta GSM muuza magodoro, kwa sababu unapouza godoro sio leo mtu atalala. Wewe
Moja ya washabiki ya mpira jijini Dar es Salaam maeneo ya Mwenge ndio nakopatikana washabiki hawa. Niendelee kunifuatilia, endelea kunifuatilia mtazamaji wangu wa Saadat TV Online siku nyingine.